Hivyo kuna tatizo?
Nimekubali kuolewa baba.
Zainabu rafiki yangu, kwa nini umefanya maamuzi ya haraka? Hilo ni tatizo unajua.
Sawa, hivi nadhani mimi ningefanyaje? Na yeye mwenyewe ndo ameniruhusu mimi niolewe. Fikiri hata ungekuwa wewe.
Unajua Chejo anakupima imani. Haiwezekani tu alale amke akwambia wewe ukubali kuolewa. Kweli? Hata wewe mwenyewe umewaza.
Nitafanyaje sasa? Alafu kuna maneno aliongea kwamba mimi naye tunapotezeana muda tu, tutaishia kuchezeana tu. Unadhani mimi ningefanyaje?
Huna la kufanya, lakini ungefikiria mara mbili. Basi hata mawazo mengine umekosa, ukaamua tu ukubali.
Na mimi baba nilimwambia.
Ndugu, salamu zako shangazi yako, lakini pia anakuhitaji kesho uende nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya shughuli yako, sawa?
Kwanza Chejo na Medi wana tofauti gani? Afadhali hata huyo Chejo anajielewa kuliko ni huyo Medi. Mtaa mzima unamuogopa.
Hata mimi nishamwambia hilo baba. Mimi sijui amempa nini, sijui kuna nini, sijui.
Au amepewa, yani unajua nashindwa kuelewa. Au kuna kitu ametoa labda kwa wazee wako. Sasa tunafanyaje? Kwa nini umekubali haraka?
Sijui.
Unajua Babu Lion, unajua nakwambia kitu.
Ndio.
Una michongo mimi si mind kabisa. Mwambie jamaa yako nitamzingua.
Kweli mwanangu, na mimi mwenyewe nimemwambia sana sio, lakini yako ona kama ile mambo ile anakuwa anapotezea, lakini kamwambia mchizi mwanangu sie atakufuata mwanangu, atakubabua kesho uone noma.
Unajua mimi chizi kabisa, mimi mwenda azimu, yani mimi mweu.
Ah, mimi nakujua mwanangu.
Yaani ngumi jiwe yani.
Mimi nakujua mwanangu. Mimi nakujua. Kwa Kiarabu unakujua baba unakuwa unapiga kazi, sio ziara. Kuna watu wengine wanakuwa wanaleta mambo yalikuwa hana maana. Naona jana watu wamekusuka na wamekuja nini mashughuli kibao wameleta sio eh.
Oe boya. Wanamwitaga Chejo au sio? Mimi ndo Medi wa Tres Aluwata from Miembeni, au sio? Nisikie nikwambie kitu kimoja, nikupange afaa unielewe kwa makini sana. Yule ambaye alikuwa demu wako sasa hivi unajua fika kama mimi ndo demu wangu. Sitaki hiyo michongo michongo kama ya mwanzo, sijui kunipigia pigia simu, mimi sitaki kabisa, nitakumind yani. Mali yangu unajua yani. Yaani unajua nakuchana kiume, yani nakuchana kiniga au sio yani. Hapa mambo ya mtumba tu unavaliwa alafu umechoka. Sitaki kabisa yani. Nakwambia yule hali ya kwangu mimi Tres.
Hiyo siku zote farasi umpandaye hakutishi kwa mbio zake, au sio? Wewe mpende tu mkeo. Shanisoma.
Hivyo nadhani umenielewa, yani maneno ya shombo shombo mimi sirudiaji tena. Kaa mbali na mke wangu.
Aje? Kama kawa. Ulichokizungumza kinakaribiana na kweli sasa. Nimekutana na yule kichupi hapo kati. Amenichalazia sana. Alafu ametamba sana kwamba yeye ndio tayari ameshaoa. Ila mimi nilichomjibu ni maneno mawili, sikuongeza tena.
Unajua wasiwasi.
Ningekuwa nakuogopa ningesimama hapa.
Sogea basi.
Aya, unasema
Unajua kama ni mzuri.
najijua sana na ninajielewa. Sasa unazunguka kumbe kitu chenyewe kidogo kama hivi. Hata mimi nakupenda na ni muda mrefu sana kufuatilia wewe ujue. Lakini vipi kazi unaiweza?
Yaani kimnaga ubaga.
Au basi ndio maana vijana wengine huwa mnajisifia tu hapa sijui nini na nini. Sasa sio karibia katika uwanja. Kama kazi naiweza na mimi mziki huu mkubwa. Huu mziki unaeleweka, hili gari kubwa. Kama kazi unaiweza poa, hakuna shida.
Yaani unavyotaka mimi nataka.
Sawa.
Fanya kuonyesha
Kumbuka mimi ni mtu mzima. Sasa usiniletee mambo ya ajabu ajabu. Maana mkawii tena mitaani kwa mwanangu nimeipata ofisi. Mimi sina ofisi wala nina sina pesa. Hapa mchezo pesa. Mpunga unao?
Hela kwangu sio.
Umeona?
Kwangu
Sasa wewe unaweza kwa sababu mimi najijua bwana. Mimi huwa nataka show ya kibabe. Show ya kibabe, kibabe. Sasa ngoja nikwambie. Kuna kijana wangu kama wewe una heshima. Umeelewa?
Kweli mimi siwezi Medi. Na nilishakwambia mimi nipo mwisho wa mwezi, siwezi kwa sasa hivi, siwezi. Nivumilie tu siku tatu. Kwa umeshinda kunistahimilia siku tatu tu. Mimi siwezi kwa kweli.
Nisikie nikwambie kitu kimoja nikupange yani, au sio? Wewe si utaki yani mbuzi kagoma kwenda, si ndio? Sasa sikia. Mimi siku tatu kwangu nyingi sana, ni kama miaka 4 hivi iliyopita nyuma. Mimi na vibe kibao kichwani zimenijaa, unajua ukiniambia siku tatu mimi sikuelewi. Sawa, okay, sawa, siku tatu. Siko kwenye siku zako, sawa. Sasa hivi tuue hii mada hii kabisa. President naongea rais. Wewe kama vipi nipe cha uani, tunipe zangu geti basi.
Nini?
Hivyo yani ulivyosikia yani hujasikia, nipe cha uani.
Medi. Kwa hiyo unamaanisha Mimi nikupe kinyume na maumbile? Siwezi mimi. Sitoweza.
Unasema nini?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo unanipangia kwa sababu msambwanda nini wa kwako. Sasa sikia. Nakupa masharti yangu haya mawili kwa siku ya leo. Uli zaidi ya siku hizi, yani siku tatu, yani uli, yani kabisa nakwambia. Uli yani msosi naopika mimi humu uli. Afa kingine yani. Yani sitaki uniamshe wewe mume wangu nita niende chooni, unaenda mwenyewe. Nakwambia kabisa usiniamshe, utaenda kukutana na wachawi kina Bi Zubeda huko. Nishakwambia nalala, usiniguse usiku. Shawaka mimi. Unipe kitu mimi nifanye yangu afa unataka wewe, mimi siwezi. Kuna watoto wa mjini huko mtoe hivyo vitu babu.